Last way, last way, last way, last way, last way.
Balo.
Last way.
Balo. Balo.
Wewe ni nani? Mbona sikuoni?
Mimi ni mlinzi wa msitu huu, nimefungwa na watu wabaya. Naomba unifungulie.
Sasa mimi nitakufunguaje wakati sikuoni?
Angalia mkono wako wa kushoto. Nenda kafungue hicho kitambaa, kisha rudi hatua 4.
Asubuhi kunapopambazuka, kila mtu anatafuta last way. Jua linapochomoza, kila mtu anatafuta last way.
Nafikiri hapa Hapa panafaa kabisa kulingana na mazingira ya sini yetu ambayo inatakiwa tuicheze.
Ndio.
Mimi naona kama hapa panafaa. Au unasemaje director mwenzangu?
Kweli?
Eh.
Mimi mwenyewe ninavyoona hapa panafaa sana. Pako vizuri pa kufanyia kazi.
Okay.
Wasanii, hapa ndo tutakapofanyia sini yetu ya kwanza. Sawa? Sini yetu ya kwanza tutaifanyia hapa. Ila sini ni ya fumanizi ndo tunayokwenda kuicheza hapa. Lakini hiyo sini inataka mwanamke mmoja ambaye atafumaniwa na mwanaume mwingine ambaye ni mume wa yule mwanamke atakayefumaniwa, lakini na mwingine mwanaume atakayefumaniwa kama mchepuko. Sawa? Kwa hiyo Janet,
Abe.
utacheza kama mwanamke anayefumaniwa, sawa?
Sawa.
Na Shifo, utacheza kama mume wa huyu utakayefumania yani.
Naam.
Sawa? Lakini Mangi, wewe utacheza kama mwanaume anayefumaniwa, yani wewe ni mchepuko pia, unachepuka na mke wa mtu, sawa? Nadhani tumeelewana.
Ndio.
Ndio.
Samahani director. Mimi naona kama hatujaenea. Kofido na Ngosha mbona siwaoni?
Ngosha na Kofido. Nyinyi si ndio mlibaki nao huko nyuma?
Kweli nilikuwa nabaki nao, lakini mimi nitangulia.
Sasa watakuwa wamebakia wapi hao?
Last way.
Usiniogope na wala usinikimbie, maana mimi sio mtu mbaya. Umenisaidia, asante sana. Na kuahidi kukulinda popote uendapo katika msitu huu.
Last way.
Kofido! Ngosha! Kofido! Kofido! Ngosha! Kofido!
Kofido. Kofido. Wewe Kofido. Huyu atakuwa amepatwa na nini?
Unapeleka wapi pombe yangu?
Sasa ndugu yangu, sisi tunakusubiria, kumbe huko nyuma kabisa unakunywa pombe. Utafanyaje sasa kazi iliyotuleta wakati huku umelewa hivyo? Hebu twende bana.
Last way.
Asubuhi kunapopamba.
Okay. Sasa hapa tunaanza mazoezi yetu kwanza. Hichi tunachokifanya hapa kwenye zoezi ndio inatakiwa tukishuti. Sawa? Ndio tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo we Shifo utatokea kwa huku, wakati unakuja utamkuta mke wako huyu, sawa? Yuko na mazungumzo na huyu bwana. Atakapokuona wewe, utakapomuona Shifo utashtuka, sawa? Kwa utakaposhtuka manake na Shifo atakuwa alishakuona. Kwa katika kukuona sasa ndo atakuja moja kwa moja hadi hapa, atakufesi wewe kwa kukulaumu, sawa? Ehe, kwa hicho inatakiwa tukicheze. Kwa Shifo utaanzia kule nyuma. Okay. Action.
Baba, shikamoo. Mama, shikamoo. Hapa ndo kwenye vikoba. Hapa ndo kwenye vikoba. Na wewe mzee huna mambo ya kufanya huko kwako, huna mambo ya kufanya mpaka unacheza watoto wadogo.
Vipi? Mbona kama amelewa huyu?
Sio kama amelewa, yani amelewa.
Konfido. Nini hiki? Yaani tumekuja kufanya kazi, wewe ndo unakuja umelewa. Tutafika mbali kweli ndugu yangu? Vipi?
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikatisha kidogo, nilienda kuchimba dawa. Ndio maana mliniacha.
Sawa. Ila wakati mwingine sawa, mtu akiwa anataka kutoka, kumbukeni huu ni msitu, lazima utoe taarifa ndo mtu utoke. Tunaweza tukaendelea na kazi, sawa? Ngosha, tupisha kidogo uje ukae huku ili tuendelee na zoezi. Sawa? Uendelee na zoezi. Lakini na nyie pia tunaomba mtupishe kidogo. Mtoe na huu mlevi wako msogeze huko chap chap kidogo. Fanye zoezi hilo. Chap chap. Okay, sawa, tunaendelea na zoezi letu, sawa? Ehe, kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu. Harakati ndo zile zile kama nilivyokuambia wewe. Na wewe maelekezo ni yale yale bila kusahau kwako. Tunaendelea, sawa? Kwako hapo. Hapo. Action.
Wewe mzee, shikamoo. Mama, shikamoo. Hivi mwanamke wewe.
Vipi wife? Umeumia sana? Pole, pole, pole. Pole.
Wewe shida nini? Mbona kimbia mpaka unapamia watu hapa?
Samahani ndugu yangu. Mimi sijajua wala sio kusudio langu. Nimekutana na kiumbe cha ajabu kwenye huu msitu, ndio kimechonifanya nikimbie hivi. Naomba nimsamehe ndugu zangu.
Hata kama ni kitu cha ajabu, ina maana unatoka kote huko unapita mpaka unapamia watu.
Brother, naomba mnisamehe ndugu zangu, naomba mnisamehe, sio kusudio langu. Hata mimi sikuwa sio dhamira yangu hii. Naomba mnisamehe ndugu zangu.
Wasikilizeni. Huyu hajakimbizwa huko. Huyu amekuja kutuharibia kazi yetu hapa. Inatakiwa apigwe. Arudi kula kahadisie waliyemtuma.
Kwanza naona kama tumeshamchelewesha. Sasa hivi ndio tumeshamsaga. Akotoloyo.
Jamani ndugu zangu, mimi nafikiri ni vyema sana kwa kuwa ameshaomba msamaha, nasi tumsamehe, sisi tuendelee na kazi iliyotuleta ndani ya msitu huu.
Ha? We vipi? Unajifanya na huruma? Huyu ni wa kuponda, ni wa kupiga sana huyu. Aisha tuharibia na kazi yetu.
Hapo kabla mnamkawiza huyu. Huyu sio kumkawiza huyu. Huyu.
Jamani, mwacheni, mtamuua. Si ameshaomba msamaha.